Tuliza ntakuntaku, fanya shughuli zako za kiganga. Wewe ni mganga sasa na unategemewa. Tulia mwanangu, sawa?
Hapana, mimi naenda kwa baba. Naenda kwa baba.
Nondo. Kunyangisi. Nondo. We Nondo. Mpulu wakwe. Mama, chakula kwani bado?
Mwanangu, Ngunga.
Halo.
Unayaona hayo mandevu eh?
Nayaona.
Unayaona mandevu uliokuwa nayo babangu, si ndio?
Ndio.
Mandevu ndevu hayo maundeunde yanakaribia kuziba uso. Unayaona baba eh?
Nayaona.
Sasa wewe ni mtu mzima umekuwa. Wewe umri huo uliofikia sio wakuja kulialia kwa mama yako naomba chakula. Wewe ni mtu mzima.
Unanifukuza hivi.
Sio kwamba nakufukuza nyumbani. Wewe umekuwa mkubwa saizi. Wewe ni wa kujitegemea bwana. Mimi nitakulea hadi lini?
Sasa mie nimekuulizia chakula, wewe unaniambia maswala ya kujitegemea. Sana jitegemea vipi na njaa?
Wewe mtu mzima bwana, huoni mindevu hiyo?
Saa ndevu zinaingilianaje katika hilo swala? Hizi ndevu za ukoo.
Usinidanganye mimi kuhusu ukoo. Ukoo wako naujua vizuri. Baba yako Sultani Ali ni kweli alikuwa na mindevu hadi inafika kifuani. Malindi nzima hakuna aliyekuwa na mzidi baba yako kwa mindevu. Ndio ni ndevu za ukoo, lakini wewe umekuwa mkubwa. Wewe una miaka 27 saizi, bado unang'ang'ania nyumbani. Wewe sasa hivi ungetakiwa kuwa na familia na mke, una watoto, unaishi nyumbani kwako na sio nyumbani kila siku mimi kunitilia fujo hapa kuja kuniuliza uliza chakula kama mke wako. Mimi sitaki. Nitakuja kukumwagia lazi wewe.
Asa mama, leo naona umeamua kunipandishia kisukari leo. Wataka kunifukuza nyumbani kinyabumbu. Sasa mimi nasemaje? Hapa mie sitoki. Afe kipa, afe beki. Tutabanana hapa hapa.
Mwanangu Ngunga, sio kwamba mimi nakufukuza labda sikutaki. Hapana, mimi nakupenda sana mwanangu, lakini najaribu kukufokea ili kukupa akili za utu uzima, ujielewe, ufanye kazi, utafute maisha yako ya kujitegemea. Ona, tulikuwa tunaishi Malindi na baba yako marehemu. Tulikuwa tunaishi maisha mazuri. Baba yako alikuwa na punda 500 Malindi, alikuwa na magari 5 sijui na guta 4, baskeli za kutosha. Lakini baba yako alivyofariki, ndugu zako wakagombania zile mali zote, wakagawana, wakatufukuza na sisi kwenye ile nyumba. Yaani hata guta hatujapata. Haya, tumerudi huku, mimi nimepata mwanaume mwenzangu. Angalau tumepata sehemu ya kujihifadhi. Unataka kukaa kung'ang'ania tu humu ndani kama tumeolewa wote. Hebu nenda toka katafute maisha. Huyu mwanaume mwenyewe mlevi hapa, siku akiamua kupandisha mashetani yake akatufukuza, tutakosa pa kwenda mwanangu.
Sasa mwana kakua, ahe kakua mwana, kakua, ahe kakua mwana, kakua, ahe kakua mwana, kakua mwanangu, ahe kakua mwana. Mtoto kakua sasa, asikilizi na mtu mzima kautama undo yangu akaguluka hapo kamtoza kabla. Eti kwamba kamekwenda kwa baba yake. Sidhani kama katafanikiwa. Ngoja tuone. Na kakirudi hapa na katandika makofi na kaelimisha sasa elimu ya utu uzima. Kumpa habari kidogo tu, kudokeza habari chache kuhusu baba yake na utajiri wake, tayari kamechanganyikiwa, kamekwenda. Toto mwehu kweli. Ngala yakoe. Kaji.
Asha wanawake wasio na shepu bora wapelekwe shelo, wanajaza dunia.
Wewe apelekwe bibi yako labda.
Hata mwanaume asiye na pesa bora apelekwe shelo, anajaza dunia.
Dogo, sasa wanaume hapo tena wameingiaje?
Oh, mwenzenu nataka nikipita naye mikono juu mwendo wa mateka. Watu wewe, ai watu oh, hapo tena watu wewe, ai watu wewe.
Watu wewe, watu wewe, watu wewe, watu wewe.
Wewe baba vipi? Mbona umenisimamia mbele?
Kutongoza kama nitafanikiwa. Binti, nilikuwa nakuona wakati unacheza pale jukwani. Kwa kweli nimevutiwa na wewe. Umrembo, shepu yako nzuri, umenyooka mtoto, huna harara, ngozi yako nyororo.
Umenivutia. Nilikuwa nahitaji lau nafasi kwako. Sina fedha, sura yangu mbaya najua, tumbo limebinuka, kishundu juu juu, mkia wa ngenge. Lakini naomba nafasi, nitajitahidi kukutunza na kukulinda.
Yaani hii siku leo ni siku nzuri sana kwangu. Ni siku ambayo kwa kweli haijawahi kutokea kwenye maisha yangu. Siku ya baraka, siku ambayo nimepata bahati ambayo sikutegemea kwenye maisha yangu. Halafu naona wewe unakuja mbele yangu ili kuniharibia hii siku. Sitaki. Ukome ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako wewe baba wewe. Sikutaki. Sura mbaya, huna pesa, umebinuka binuka kama binua mchanga, ona sijui umevaa manini kama kangaruu. Wewe una upwipwi. Upwipwi unakuchanganya eh? Ukome. Tena ukiniona mimi nione kama kituo cha polisi. Umesikia wewe baba eh? Elewa kodi, utaniharibia.
Kodi nishazielewa. Ila Buju ni binti ambaye nimekupenda sana kwa kweli. Toka kitambo umeubaraguza moyo wangu na kufinya finya na kupaka nyezi. Nakupenda sana Buju, ila tu ndo hivyo, uwezo sina. Ningelikuwa na pesa mimi ningekuhonga gari, ningekuhonga nyumba, ningekupa kila kitu nachokitaka, ila ndo hivyo sasa, kabwela. Nanuka nya tu, ushuzi mbwi mbwa mbwa mbwa. Buju, I love you so much. Robo tatu ya dunia maji, ila robo tatu ni yako wewe Buju. Buju sikia, tuwe serious. Buju, mimi na kiasi cha fedha kidogo, na nyumbani hapa nimekuja na hela kama 50,000. Nyumbani na pesa kidogo kwenye kibubu. Nikipasua nikikusanya hivi vihela hivyo kwa pamoja kidogo naweza nikakumiliki kwa leo. Buju, kwa leo tu please.
Hivyo una akili kweli? Yaani pesa ya kibubu ukavunje kibubu eti ndio unipe mimi hela? Mimi kweli unaona kabisa mimi ni wa hela za kibubu mimi? Nishavuka huko. Mimi saizi ni mtu wa hela za kusagwa kwenye mashine za ATM, sio pesa za kuvunja kibubu. Hebu achana na mimi wewe baba. Umesikia? Achana na mimi kabisa, usiniharibie siku. Niache kwanza, wakiona hapa nimesimama na wewe watasema kumbe mimi ni mtu wa kuokotwa okotwa tu. Ondoka, pisha. Pisha hapa.
Hasa napisha vipi? Hasa napisha vipi Buju wakati hatujakubaliana?
Oi!
Jamani, nini tena?
Angalia nili baba lenye kibinu nyuma kama binu wa mchanga eti linanitongoza mimi silitaki. Mimi sikutaki.
Sasa utakiwi tumbo kibinu.
Haya, tumbo.
Hebu kwanza kamchukue mchumba tuondoke, wasije akatuwai wajinga hawa. Karibu sana nyumbani binti. Karibu kwenye kasri ya Hamdala Kiuno. Hapa ni nyumbani kwangu, niko na nyumba mbili. Moja hii hapa ambayo ndo nakaa saa hizi, afu nyingine iko mjini. Huwa sipendagi sana kukaa mjini kwa sababu sipendi kelele, fujo fujo nini. Kwa hiyo huku ndo sehemu tulivu na kuja napumzika. Maisha yangu yanaendelea vizuri.
Asante sana dadi. Kwa kweli siamini leo hii kama nimeingia kwenye jumba la kifahari kama hili. Ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu sana, lakini leo imetimia. Asante baba kwa kuitimiza ndoto yangu.
Wala usiwe na wasiwasi binti. Nimekuwa mpweke sana toka mke wangu afariki dunia. Ni miaka 20 sasa imepita. Sikuwahi kuwa na mwanamke yoyote. Nimekuwa ni mtu wa kukaa kuwa na stress. By the way, sasa hivi nimeona tu ni bora angalau nipate binti ambaye naweza nikakaa naye. By the way, tukaishi maisha vizuri, tukaenjoy. Akamalizia akanipa furaha na akaziba pengo la mwanamke wangu ambaye nilishawahi kumpoteza.
Yaani hiyo nafasi natamani ingelikuwa yangu.
Nafasi hii ni ya kwako Buju, sina mtu mwingine wa kumpatia. As long as umeniambia kwamba huna mume, hujaolewa, wewe ndio utakuwa mke wangu. Mimi sina mtoto hata mmoja. Mke wangu aliondoka bila kunipatia mtoto. Nyumba yangu imebaki kama holu ambalo kwa kweli halivutii hata kidogo. Unajua nyumba ikiwa haina watu, haina thamani, haivutii. Thamani ya nyumba ni watu. Nataka humu kuwe na familia, niwe na watoto, na sina mwanamke mwingine wa kuzaa naye zaidi ya wewe Buju.
We, huna watoto kweli?
Ndiyo, sikubahatika kupata watoto na mke wangu. Nadhani mke wangu hakuwa na kizazi.
Una mtoto unaishi naye humu ndani?
Mimi mwenyewe nashangaa, sijawahi kumiliki mtoto kwenye nyumba yangu. Sam! Sam Cheupe?
Yes, niko bafuni bosi wangu.
Eti upo na mtoto huko?
Mtoto yupi tena bosi?
Sasa huyu ni nani?
Baba!
We ni nani unaniita wewe?
Mwanao hapa.
Mimi sina mtoto.